Katika mwendelezo wa kuadhimisha miaka 10 ya hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma, leo hii kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma imezindua rasmi kampeni ya kuchangia ili kuunga mkono juhudi za serikali kwenye huduma za upandikizaji figo pamoja na uloto.
Kwamba hospitali ambayo iko katika mkoa wako, hospitali ya Benjamin Mkapa, ambayo sio tu inahudumia Watanzania au wananchi au watu wanaokaa katika mkoa wa Dodoma, bali wananchi wa kanda, lakini wa Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa uchache tu napenda kusema machache kwamba hospitali hii inaendelea na maadhimisho ya miaka 10 tangu ilipoanzishwa. Imeanzishwa rasmi mwaka 2015 na mpaka mwaka jana ikawa imetimiza miaka 10. Lakini sasa maadhimisho ya mwaka huu tukaamua tuyafanye kidogo tofauti na miaka mingine kwa sababu imetimiza miaka 10, kwamba kuunga mkono juhudi za serikali ambazo zimekuwa zikiendelea kufanyika hususan kwenye huduma muhimu na zile za kibobezi ambazo tunazozitoa, na kwa mandhari hii ni huduma ya upandikizaji wa figo na uloto. Kwa hiyo management na watumishi wa hospitali ya Benjamin Mkapa waliona sasa kwa kuadhimisha miaka 10 basi tuunge mkono juhudi hizo, kwamba watu hawa ambao wengi walikuwa wanapata huduma hizi ambazo shuhuda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umezipata kuzisikia na kuziona, fedha zile kusema kweli zilikuwa zinatolewa na Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Tumekuwa tunapokea takriban bilioni 1 na kwa ajili ya upandikizaji kutoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais, ambaye kusema kweli alivutiwa na kwa huruma yake basi ilimpendeza kuwa pamoja na jitihada zingine ambazo wizara imekuwa inatoa, alikuwa anatoa fedha zile. Basi sana sisi kama hospitali tukaona kwamba tuendeleze pale Mheshimiwa Rais anapofanya, kwamba tukaona tushirikishe wadau sasa, pamoja na kupata hizi fedha kwa njia za bajeti na njia zingine, lakini tushirikishe wadau ambao wenye moyo na wananchi mmoja mmoja, ili kuchangia fedha ambazo tunaona zitawaendeleza kusaidia wananchi walio wengi. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhitaji bado ni mkubwa. Kwa wananchi bado wako wengi ambao wanahitaji huduma hizi, lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kiuchumi, basi tumeona na sisi tuunge mkono, na tunakushukuru sana ambapo umekuwa sehemu kubwa ya kufanikisha hili, na tunaona mafanikio yanaendelea, na leo ukaamua kufanya jambo hili kubwa la kuendeleza kulisemea jambo hili ili watu wote ambao wataoguswa wapate kuungana nasi kulichangia.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amepongeza juhudi hizo zinazofanywa na hospitali hiyo katika kuimarisha huduma za afya, kwani imekuwa msaada mkubwa na kinara hivi sasa katika huduma hizo za kijamii.
Awali yoyote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo katika tukio hili muhimu lenye lengo la kuokoa maisha ya Watanzania kupitia mfuko wa kusaidia matibabu ya upandikizaji figo pamoja na upandikizaji uloto kwa watoto wenye ugonjwa wa selimundu. Kwa namna ya pekee tunapongeza kwa dhati Hospitali ya Benjamin Mkapa kwa juhudi kubwa anazoendelea kuzifanya katika kuimarisha huduma za afya nchini. Kadhalika tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji mkubwa anaoendelea kuufanya na serikali yake kwa sekta ya afya, hatua ambayo imewezesha Tanzania kuwa na huduma za kibingwa na bingwa bobezi zinazotolewa hapa nchini. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu waandishi wa habari, leo hii Hospitali ya Benjamin Mkapa imeendelea kuwa tegemeo la Watanzania zaidi ya milioni 10 katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kupitia hospitali hiyo, huduma za upandikizaji figo ambazo hapo awali zilihitaji wagonjwa kusafiri nje ya nchi kwa gharama kubwa, sasa zinapatikana ndani ya Tanzania kwa ufanisi mkubwa. Hadi sasa zaidi ya wagonjwa 55 wamefanyiwa upandikizaji wa figo kwa mafanikio, huku watoto 28 wenye changamoto ya ugonjwa wa selimundu wakinufaika na huduma ya upandikizaji uloto. Mafanikio haya Ni hatua kubwa katika mapambano ya kuboresha afya za Watanzania na yanapaswa kuwa fahari ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo, gharama za matibabu haya bado ni kubwa kwa wananchi wengi.
Hapa unatolewa wito kwa taasisi mbalimbali pamoja na wadau mbalimbali ili kusudi waweze kufikia thamani ya shilingi bilioni 7.
Kutokana na hali hiyo, tunatoa wito kwa Watanzania wote, taasisi za umma na binafsi, wadau wa maendeleo pamoja na watu wenye mapenzi mema ya kuendelea kuunga mkono mfuko huu wenye lengo la kukusanya shilingi bilioni 7 ndani ya kipindi cha miaka miwili ili kusaidia wagonjwa wenye uhitaji wa matibabu haya ya muhimu. Kupitia ninyi waandishi wa habari, tunaomba ujumbe huu uwafikie Watanzania wote kwamba kila mchango, uwe mkubwa au mdogo, unaweza kuwa na sababu ya kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzetu. Ndugu waandishi wa habari, kupitia nyie naomba nitangaze namba ambazo mtu yoyote akitaka kuchangia anaweza kuzitumia. Control number ya kwanza ni namba 98 69 3 0 0 0 0 0 0 1. Sifuri pale katikati ziko 6. Jina litatoka BMH Organ Transplant. Ile BMH maana yake ya Benjamin Mkapa Hospital. Lakini pia zaidi ya control number, mtu yoyote mwenye mapenzi mema anaweza akatuma kupitia account ya Benki Kuu ambayo ina namba ifuatayo: namba 10 25 01 0 0 0 407, Benki Kuu ya Tanzania yenye jina la BMH Organ Transplant. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa mkoa wa Dodoma tunaendelea kuunga mkono juhudi hizi kubwa zinazofanywa na hospitali ya Benjamin Mkapa, tukiwa na imani kuwa Tanzania itaendelea kuwa kitovu cha huduma bora za afya barani Afrika.
Niite Peter Obogo wa Asheri Media.